Karibu katika chaneli yetu. Leo nataka nikufundishe ni jinsi gani unaweza ukatuma pesa kutumia mitandao ya Cash App kama vile PayPal. Unaweza ukaona hapa, nitakufundisha jinsi ya kutuma pesa kwenye Sendwave. Nitakuonyesha vile vile ni jinsi gani unaweza ukatuma pesa kupitia Cash App, kupitia West Union. So subscribe kwenye channel yetu ili uwe pamoja na sisi uendelee kujifunza sisi. Leo nakufundisha namna mbalimbali ya kutumia pesa kwenye mitandao mbalimbali kama vile West Union, Cash App, Sendwave na PayPal. Kwa hiyo ndo app nne ambayo tutajifunza namna gani unaweza ukatuma pesa sehemu katika nchi mbalimbali duniani. So leo tunaanza na Sendwave. Sendwave hii ni application ambayo inatuma pesa kwa nchi kadhaa. Unaweza ukatumia mtu pesa huko nje ya nchi kama vile Marekani, ukamtumia kupitia Vodacom au Airtel. So unaweza ukaona jinsi ninavyotuma pesa. Hawa ni watu ambao nawatumia. Unaweza ukatuma pesa kupitia Vodacom au Airtel. Kitu ambacho unakifanya ni kwamba unajiunga, unatakiwa na akaunti hii na unajiunga na namna ya kutuma katika akaunti hii ni kuchukua jina la mtu. Kama una jina la mtu unaweza ukaweka, ukaandika jina kama anaishi Tanzania, kwa sababu hizi ndio nchi ambazo wanatuma: Bangladesh, Cameroon, Ghana, Ivory Coast, Kenya, Liberia, Nigeria, Senegal, Sierra Leone, sijui nchi gani hiyo, Tanzania na Uganda. So hizo ndio nchi ambazo wanatuma wanafanya biashara yao. Unaweza ukatuma pesa ukiwa nchi ya nje. So kitu ambacho unakifanya ni kwamba unaandika jina la mtu ambalo anatumia katika M-Pesa au Airtel Money. Baada ya kuweka jina la mtu hapo, utaweka kiasi. Mfano tuchukue mfano, tunaweka kama hiyo namba. Baadaye tunachukua tunaweka kiasi, mfano vile dola ni dola 100, mfano dola 100. Tukiweka hapa dola 100, dola 100 ni kwamba huyu mtu atapokea kwenye pesa ya shilingi, na hata kama sio Tanzania atapokea kwenye ile nchi ambayo unaitumia pesa. Mfano mimi naweka dola 100, atatumia kwenye ile nchi ambayo yeye atapokea pesa. Sasa cha kufanya hapa ni kwamba na kama vile na dola 200 tuna click hapo, wanatupa taarifa hizi hapa ambazo huyu mtu atazipokea. Baadaye tuna click, tunaweka password yetu. So baada ya kuweka password yetu unatakiwa utume. Kwa hiyo hiyo ndo njia ambazo baada ya kufanikisha hivyo utakuwa umetuma pesa yako, na hiyo ndo njia ambayo ni rahisi ambayo unatakiwa unaweza ukatuma pesa kutoka kwenye Sendwave kwenda kwenye mitandao mingine. Na hii ni salama na haina tatizo yoyote, na unaweza ukaitumia popote pale ukiwa nje ya nchi kwenda kwenye Vodacom au Airtel Money. Na unapotuma inakuonyesha kabisa hii pesa ilifike na kuonyesha delivery. Kwa hiyo kama mimi hivi ndo natuma, ni kama hivi unavyoona. Nishatuma pesa nyingi sana. La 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 la. Kwa hiyo ndo kama hivyo unavyoona. Vile vile unaweza hapa ni kuedit information zako, unaweza kuweka document, personal information, unaweza kuweka payment information. Kwa hiyo ni njia ambayo iko rahisi sana, mtu unamtumia pesa kwa dakika moja anapokea pesa. Kwa hiyo ni njia ambayo iko rahisi na ni salama pia. Hata kurudishia pesa inakuwa ni njia ambayo iko haraka sana. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukatumia PayPal kutuma Sendwave kutuma pesa ni kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo nashukuru kwa kutazama video hii, na leo tunaenda kwenye hatua ya pili, ni kutuma pesa kupitia Cash App. Hii ni jinsi gani ambavyo unaenda nikuelekeze unavyoweza kutuma pesa kutumia Cash App. Cash App ni nchi ya nahisi ukiwa unataka kumtumia mtu pesa inabidi uwe kwenye akaunti yenyewe, mfano hivi. Kwa hiyo hii ndo akaunti yako ya Cash App, na hii hawa ndo watu ambao ushawahi kuwatumia pesa. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kwamba unakuja hapa unaandika namba ambayo unataka kuitumia, mfano unaandika 1000. Ukiwa kama unaomba unaandika dola 10,000, utakuja hapa ku request.
Ikiwa kama unataka kulipa utabidi uje hapa kupay. Baadaye utachagua jina la mtu, na unapochagua jina la mtu ni moja kwa moja una click unamlipa moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo ni njia rahisi ambayo unaweza ukatuma pesa kwenye Cash App. Njia inayofuata ni kwamba ni jinsi gani unaweza ukatuma pesa kwenye West Union. So hii ni njia ambayo West Union ni njia ambayo iko maarufu duniani na watu wengi wanatumia na inatumika dunia nzima. Na leo ndo naenda mara ya kwanza na kuonyesha ni jinsi gani unaweza ukatumia West Union kutuma pesa sehemu mbalimbali duniani. Kwa hiyo inabidi uloge kwenye West Union account yako. Baada ya kulogi West Union kwenye account yako, unaweza kuona mimi hawa ndo watu ambao nawatumiaga, na unaweza kuja hapa ku start transaction. Baadaye kama ni unachagua nchi ambayo unaenda kutuma, mfano labda unataka utume pesa Malawi, unaweza kaandika Malawi, nchi ya Malawi hii hapa, una click. Baadaye utaandika send, unatuma kama vile mfano $200 au tuseme 2000, na baada ya nani watakuonyesha kiwango ambacho okay, hiyo $200 una click. Kwa hiyo watakuuliza hapa ni cash pickup au ni mobile wallet. Kwa hiyo sisi ni kwamba hii itakuwa ni cash up pickup. Una click. Baada ya kukliki unaenda unashuka. Na hapa tumezidisha kiwango, sorry. Tuweke kama hiyo $50. Ya. Tunaweka kama $50. Sisi tunaenda tuna pick up cash app. Okay. Baadaye unakuuliza hapa swali linalofuata, unakuuliza kwanza pay online au pay in store. Hii ni kwamba unaweza ukafanya application huku baadaye ndo ukalipa kwenye store, lakini sisi inabidi tulipe kwenye online, tunalipia online. Ukitaka unajua kulipia kwenye store unaanzisha transaction huku unaenda kwenye store, ni kama vile unaenda sehemu ambapo kuna kibanda cha Cash App, unawaambia mimi naanzisha transaction, kwa hiyo naomba mnisaidie. Lakini sisi tunalipia kwenye store online, ni kwamba tunafanya transaction yetu online. Kwa hiyo baada ya kunani utaweka hii pay online, baadaye utakuuliza ni credit, debit au ni bank account. Kwa vile sisi tunatumia labda ni credit, debit, unaweka debit, unaikliki debit. Kwa hiyo wanaweza kukuonyesha huduma, gharama zinakuwa ziko tofauti. Mfano ikiwa ni debit wanakata $3, ikiwa ni credit wanakata $6. Kwa hiyo ikiwa ni benki wanakata $3. Kwa mfano sisi tunatumia debit, kwa hiyo tuna click, tuna next. So hii ni process ambayo nakwambia tu baada ya pesa kutumwa unaweza ukasoma. Kwa hiyo hapo unachagua mtu saa kumtumia. Kwa mfano unachagua hii namba, baadaye una next. So hapo unaweza ukachagua benki yako, kwa hiyo benki yako ambayo unataka uitumie pesa, na baada ya kuchagua na utakliki, mfano unakliki, unaweka zile namba tatu za kwenye kadi yako ambazo waga ziko nyuma, na baada ya kuweka na una next, na itakuwa tayari unalipia. Kwa hiyo hivyo ndo namna gani unaweza ukatuma pesa kwenye Cash App na kwenye West Union. Japokuwa sijamalizia hatua inayofuata, ni kwamba hatua inayofuata ni kulipa. So lakini nimekupa mwongozo mzuri namna gani unaweza ukatuma kwenye West Union. So uliona nimekufundisha hatua kwa hatua ni jinsi gani unaweza ukatumia West Union kulipa pesa. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia video hii ukawa unalipa. Hatua ya kwanza nimekueleza ni kuweka kiasi unachokitumia. Hatua ya kwanza ni kuweka nchi, unaweka kiasi, una pick up, una place pick up, una select pay online, una select pay online, una kama unatuma na credit au debit au benki yeyote ambayo unatuma, una next. Baada ya kunext unachagua jina la mtu au unaweza ukaongeza ukamwandika. Baada ya kumchagua jina la mtu, mfano huyo hapa, una click, unaangalia maelezo kama yako sawa, namba ya simu, jina, majina yote, una click. Baadaye unachagua benki yako ambayo unataka umtumie, na hivyo ndo inakuwa unamtumia. Hapa tunaenda na PayPal.
Paypal ni mtandao ambao unatumia pesa kupita online, na hii PayPal yangu nimeshaitoa, so angalia kwenye next video utakuja kuiona hii video nitakuwa nimeshakuwekea. Na nikueleze kidogo kuhusu PayPal. Ni mtandao ambao unatuma pesa duniani kwa kutumia, ila nahisi mashilingi huwezi ukatumia mtu shilingi, support hela ya shilingi kwa kutumia email au kuscan au namba au code scanner zile, unaweza kumtumia mtu pesa au email yake. Kwa hiyo ukimtumia mtu kwenye pesa, kwenye namba, kwenye email na username yake, anaweza kapokea pesa kutoka kwako wewe. Kwa hiyo angalia next video, naweza nitakutumia, nitakuwa nimeshakuwekea namna gani ya kutuma pesa katika PayPal. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, like, comment na kushare, na unaruhusiwa kudownload vyovyote unavyoweza. Kwa hiyo video yetu ndo kama inafika kikomo, unaweza ukalike na kusubscribe.